Waheshimiwa wananchi, baada ya kusema hayo, nayo maeneo manne ningependa kuyazungumzia kwenye mkutano huu. Eneo la kwanza ni huduma za jamii. Kama mlivyosikia, na wakati tunatafuta kura mwaka 2020 tulisema kwamba serikali mkiichagua CCM tutaweka serikali ambayo itafanya kazi za maendeleo. Mwisho wa siku wananchi wenyewe ndio mseme serikali imewafanyia nini. Na haya tumewasikia kwa wabunge wenu, kwa mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya wakisimama. Jana nilikuwa naongea na wazee wote, wamesema serikali ilichokifanya kwenye maeneo yenu, na wengine wanafika kusema mama, hatukudai. Kwa hiyo hiyo ni faraja kwetu serikali. Sasa tuhakikishie tu kwamba kwenye huduma za jamii tutaendelea kufanya kazi kubwa kuleta maendeleo kwenye huduma za jamii. Kwenye elimu kwa mfano, nafurahi kuwa Kilombero sasa ina shule za msingi 184, Mlimba 99 na Ifakara mjini 85, na shule za sekondari sasa zipo 55, Mlimba 26 na Ifakara mjini 29. Hizi ni shule nyingi sana. Hongereni sana wana Mlimba na Ifakara. Kupitia shule hizi tumeweza kuongeza idadi ya watoto wetu wanaopata fursa ya kusoma. Na hapa nataka niseme kidogo. Tumejenga shule hizi nyingi sana, lakini pia tumeondoa gharama kwa wazazi kusomesha watoto kwa jina la elimu bure. Lakini elimu hii niwaambie sio bure, ni elimu inayolipiwa na serikali. Serikali tunalipa kwa ajili ya watoto wetu. Niwaombe sana wazazi wenzangu, waacheni watoto wakasome. Madarasa haya tunayoyajenga, shule tunazozijenga, walimu tunaoajiri ni kwa ajili ya watoto wetu hawa. Sasa waacheni watoto wakasome. Inasikitisha, unapita kwenye ziara, saa za watoto kuweko shule, unakuta watoto wengi wanazubazuba njiani na hawako shule. Niwaombe sana ndugu zangu, waacheni watoto waende wakasome. Serikali inaingia gharama ili watoto wetu wasome. Lakini vile vile tumeweza kujenga VETA kila wilaya. VETA, shule ambazo zinafanya elimu ya maarifa, inawapa watoto amali za ujuzi wa kuweza kujiajiri au kuajiriwa. Wilaya zote tumejenga, lakini pia kuna VETA za kila mkoa ambazo tunaendelea kuzijenga kwa ajili hiyo. Na nimewasikia wabunge wakisema hapa kwamba kwenye maeneo yao VETA pia zinajengwa. Kwa hiyo niseme kwamba lengo kuu ni kuwafanya vijana wetu waweze kujiajiri, na hasa sasa hivi kwamba umeme uko kila kona ya Tanzania, watoto wetu wapate mafunzo na waweze kujiajiri au kuajiriwa na viwanda vinavyojengwa kwa sababu ya uwepo wa umeme. Kwa upande wa umeme siwezi kusema sana, niseme tu kwamba kupitia REA tayari tumefikisha umeme kwenye vijiji vyote 110 vya wilaya ya Kilombero. Kazi inayofanyika ni kusambaza kwenye vitongoji na kuunganisha kwenye taasisi na nyumba za watu. Ndugu zangu, kama mnavyojua, maendeleo ni hatua, na ndani ya miaka hii mitatu tumepiga hatua kubwa sana. Sasa kila hatua ya maendeleo inakuja na fursa na changamoto zake. Ukipiga maendeleo hatua moja, kutaibuka fursa nyingine ambayo wananchi mnaweza mkaitumia au changamoto ambayo wananchi mnaweza kudai. Kuongezeka kwa vituo vya afya na shule kunaleta changamoto nyingine ikiwemo ya uhaba wa watumishi, walimu na watumishi kwenye sekta ya afya. Lakini nataka niwahakikishie tunakwenda jinsi tunavyoweza kupunguza tatizo la watumishi, na kwa mwaka huu tayari nilishatoa kibali watumishi wa afya na watumishi wa sekta ya elimu waajiriwe ili kuongeza, kuziba mapengo au kupunguza upungufu uliopo. Kwa upande wa sekta ya kilimo, niseme Upande huu au mkoa mzima wa Morogoro, ninyi ni watu mahodari sana, ni wakulima wazuri sana. Mchele wenu una umaarufu mkubwa sana Dar es Salaam na hata nje ya nchi. Lakini hapa kwenye mchele, kila mkoa unaokwenda unatambia mkoa mwingine. Nilipopita Songwe, mkuu wa mkoa wa Songwe alisema ana mchele unatoka eneo moja huko, ni mzuri kuliko wa Kyela. Lakini Kyela nilipofika Mbeya akasema yule usimsikilize, mchele bwana mpaka nje ya nchi wanajua Mbeya rais. Sasa nimeingia Morogoro, Adamu mdogo wangu naye anasema mchele wake mzuri kuliko ile miwili. Sasa kwa bahati nzuri, kila nilikopita nilipewa hiyo zawadi ya mchele. Nitatenga siku tatu maalum, nipike kwanza wa Songwe nile nisikie, alafu wa Mbeya nisikie, alafu nitapika wa Morogoro, na mmenipa mwingi sana, nile nisikie, alafu nitakuja kutoa jawabu mchele upi mzuri sana. Lakini nataka niwaambie, nilipofanya ziara Ubelgiji nilikuta mchele wa Mbeya huko kwenye supermarket. Nilipokwenda Afrika Kusini, Namibia, wananiambia mheshimiwa, tuondoshe vikwazo, sisi huku tunataka Mbeya rais. Sasa nataka niende nchi nyingine nisikie tunataka Morogoro rais, lakini pia nisikie tunataka Songwe rais, nitafurahi sana. Kwa hiyo ndugu zangu, message ni kwamba mchele wa Tanzania unasambaa duniani na unapendwa mno. Tuendelee kuzalisha ili tuendelee kuuza, tuvute kwetu fedha za kigeni.